Ya ukarabati wa bomba la maji la kilomita 78 kukamilika baada ya miaka 15. Mradi huo uliofadhiliwa na kampuni ya Tata Chemicals unamaliza mateso ya kina mama waliotembea kilomita 30 kutafuta maji. Bomba hilo kutoka Nguruman sasa linatoa maji safi kupitia matanki na maeneo ya mifugo kunywa maji. Mkurugenzi Swaminathan Nagarajan na Askofu Jackson Ole Sapit wamewahimiza wakazi kulinda miundombinu hiyo dhidi ya uharibifu ili kuhakikisha huduma hiyo inadumu na kuboresha maisha ya jamii nzima ya wafugaji eneo hilo.
Hii mradi inaweza jibu matatizo mengi ambayo inaendelea katika community hii kwa njia kubwa, maana watapata mahali pa kuja kukaa chini na kuzungumza juu ya maisha yao na mpango ya maisha yao, na waliopaa kukaa na kupanga ndio wanaweza kutatua shida na matatizo yao.
So my real request is to the community to deeply think about it. This is not so much about money. It's not about resources. We could have our own people who can actually patrol short distances, but we cannot allow illegal connections coming in. So if illegal connections come in, water tappings happen, where is the point of water coming into Olpira? It will not come.
Access to clean and safe water is a human right. And I think as a company, we should work closely with the community.